Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, hapa ninakuletea uchambuzi katika usajili uliofanyika hapa Tanzania. Sasa siku ya jana ilikuwa ni siku ya mwisho katika dirisha hili dogo la usajili ambapo tunaona timu kadhaa zimeweza kufanya usajili. Sasa hapa na kuelezea deadline day signing, yani usajili wa siku ya mwisho katika usajili hapo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kilichotokea ni kwamba jana ilikuwa ni siku ya mwisho ya usajili kwa wachezaji wa Ligi Kuu kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Zipo sajili zilizofanyika usiku wa jana ambazo haukuwa unazijua, na hapa nimekuwekea zote zilizofanyika siku ya jana. Sasa shuka nayo ni kwamba klabu ya KMC imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa zamani wa KMC Shabani Idi Chilunda, ambapo Chilunda anakuwa mchezaji wa pili kutambulishwa na KMC baada ya Daudedi Okoyo au sio kuondoka. Baada ya Daudedi Okoyo kutambulishwa katika klabu ya KMC, ambapo baada ya klabu hiyo kukamilisha usajili huo ilikuwa wamekamilisha na kila kitu kikawa sawa. Sasa klabu KMC imeweza kusajili wachezaji wawili ambao ni Daudedit pamoja na Shabani Idi Chilunda. Lakini pia baada ya usajili huo kutokea, tunaenda kwenye klabu nyingine ya Ken Gold. Hawa ni matajiri wa Chunya ambapo wameweza kukamilisha dili la usajili katika klabu yao hiyo, ambapo tunaona siku ya jana ambapo ni deadline day signing, ambapo wameweza kukamilisha usajili wa beki wa kati Abdullah Abdul raia wa Nigeria kwa mkataba wa mwaka mmoja. Abdul tayari amewasili Mbeya kuungana na timu aliyekuwa mlinzi wa kulia wa klabu hiyo Vitalo ya nchini Burundi Zakaria Habibu Libobe amejiunga na klabu ya Ken Gold kwa kandarasi ya miezi 6. Kwa hiyo tayari Abdul wa Nigeria ameungana na mlinzi wa kulia wa klabu yake ya zamani ya Vitalo ya nchini Burundi, au sio, Zakaria Habibu. Hawa ni mabeki. Kwa hiyo jana Ken Gold wameweza kufanya usajili mkubwa na wameweza kusajili beki kuhakikisha kwamba magoli hayaingii, ili kuweza kuhakikisha wanapambania nafasi ya kubaki katika ligi kuu ya NBC. Lakini pia beki huyo wa Vitalo Libobe pia amewahi kutumikia vilabu vya Mbao na Lipuli ya Iringa. Haya, tunaondoka pale Chunya tunaelekea katika mji wa Dodoma ambapo klabu ya Dodoma Jiji FC imekamilisha usajili wa beki Abdi Banda kama mchezaji huru baada ya mkataba wake na Baroka FC ya Afrika Kusini kumalizika, ambapo kama unavyofahamu Abdi Banda alikuwa anachezea katika timu ya Baroka ya Afrika Kusini na alishawahi kushinda di moja ya tuzo katika nchi hiyo na kuweza kuwa beki bora. Sasa hivi ameweza kusajiliwa na klabu ya Dodoma Jiji, ambapo Dodoma Jiji FC wameweza kupata saini ya Abdi Banda. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni saini ya maana sana waliyofanya Dodoma Jiji kukamilisha katika eneo la ulinzi. Baada ya hapo tunaenda klabu ya Pamba Jiji au sio, imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji Abdoulaye Yota Kamara, ana miaka 24, raia wa Guinea, kwa mkopo wa miezi 6 akitokea Singida Black Star. Kwa hiyo hapa Pamba Jiji ni kama wameweza kupata mchezaji ambaye yuko vizuri na ana uzoefu katika ligi kuu ya Tanzania Bara akitokea Singida Black Star. Kwa hiyo Kamara anaungana na Kiombo Mohamed Kamara Maji Mengi ambao wapo klabuni hapo kwa mkopo kutoka Singida, ambapo tayari anaungana na wachezaji wenzake ambao ni Kiombo Mohamed Kamara pamoja na Maji Mengi ambapo wametoka kwa mkopo Singida kwenda katika klabu ya Pamba Jiji. Haya, msajili mwingine ni kutokea pale au sio, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Yanga Yusufu Athumani amejiunga na klabu ya Tanzania Prison.
Tanzania Prison akitokea Fountain Gate kwa mkataba wa mkopo wa miezi 6 baada ya kushindwa kukamilisha kuingizwa kwenye mfumo wa usajili wa TFF kutokana na Fountain Gate kufungiwa kusajili na FIFA. Kwa hiyo huyu Yusufu Athumani tayari ameweza kujiunga katika klabu ya Tanzania Prison kwa sababu kuna vitu vilikuwa vijakamilika katika klabu yake ya zamani ya Fountain Gate baada ya kufungiwa kusajili na shirikisho la soka duniani FIFA. Tunatoka huko tunaelekea pale Kigoma ambako tunaenda kwenye klabu ya Mashujaa FC. Imekamilisha usajili wa Emmanuel Martin kwa mkopo wa miezi 6 akitokea Dodoma Jiji FC. Martin anamudu kucheza nafasi ya beki wa pembeni na kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo tayari Mashujaa wamefanya usajili katika dirisha hili la usajili na kwa moja ama nyingine atawasaidia katika ligi kuu Tanzania bara NBC. Sasa tukitoka huko tunaenda pale Tanga ambapo tunaona Coastal Union imekamilisha usajili wa beki Mizal Cristom kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea Namungo FC. Kwa hiyo tayari Coastal imekamilisha usajili wa beki kutokea Namungo pale Mtwara. Sasa tunatoka huko tunaelekea Fountain Gate. Tunaelekea katika klabu nyingine ambapo aliyekuwa mchezaji wa Fountain Gate Henrique Nkosi amejiunga na klabu ya Coastal Union ya Tanga. Au sio? Kwa manake tayari Tanga Coastal Union wameweza kumsajili mchezaji wa Fountain Gate Henrique Nkosi. Ukitoka huko tunaenda kwa mchezaji Anderson Solomon amejiunga na klabu ya Namungo kwa mkopo wa miezi 6 akitokea Dodoma Jiji. Kwa hiyo mchezaji Anderson Solomon hata sasa hivi atakuwa anacheza pale Dodoma. Tukitoka huko tunaenda kwa winga Paulo Godwin Ulomi amejiunga na Fountain Gate akitokea timu ya Mwembe Makumbi City ya visiwani Zanzibar, ambapo licha ya kwamba atakuwa anafanya mazoezi na Fountain Gate lakini hataweza kuchezea michezo rasmi sababu jina lake halijaingizwa kwenye mfumo wa usajili wa FIFA, au sio? Kwa sababu kutokana na adhabu ambayo wameweza kuipata Fountain Gate kwa sababu ya makosa ya kiusajili. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hapo nitakuwa nakamilisha kuhusiana na swala zima la usajili kwa baadhi ya vilabu ambavyo wameweza kufanya usajili dakika za jioni kabisa, ambapo vilabu hivi vimeweza kukamilisha kwa 100% na kwa namna moja ama nyingine na katika usajili ambao umeweza kunikosha ni wa Abdi Banda kutoka kule Afrika Kusini kujiunga na Dodoma Jiji. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.